Mambo vipi mwanasoka popote hapo ulipo, na tumai unanipata uzuri kabisa. Ninayo habari kwa ajili yako, kile ambacho kilijiri na kuzua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii duniani kote. Ni robo fainali mchuano wa CAF Champions League, ilikuwa ni Yanga na Mamelodi Sundowns pale South Africa. Yanga wakiwa ni wageni na wenyeji wakiwa ni Mamelodi Sundowns, na kilichokuwa ni utata zaidi ni kuhusiana na bao lililofungwa na mchezaji wa Yanga na kuzua utata. Utata uliokuwepo ni kuhusiana na bao ama sio bao. Sasa Yanga kwa kuwa na vigezo vyao ambavyo walivyoonyesha kwamba lile lilikuwa ni goli na walikuwa na haki zote kuweza kupatiwa goli, hivyo walinyimwa na kuandika barua kuomba CAF ifanye maamuzi. Sasa ajabu yake ni kwamba FIFA imetoa maamuzi mengine mazito ya kustajabisha, ambapo imemteua aliyechezesha mtanange huo kati ya Mamelodi Sundowns na Young Africans, wamempatia dau nono ama ni amepata ulaji FIFA. E bwana, shirikisho la soka ulimwenguni FIFA limemteua mwamuzi Beida Dahane aliyechezesha mchezo kati ya Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns kuwa moja kati ya waamuzi watakaochezesha michezo ya soka kwenye michezo ya Olimpiki itakayofanyika Ufaransa.